Mwelekeo sababu ya watu waovu. Na ndiyo maana siku ya leo nao Wakristo wanaanza kuokopana, Wakristo wanaanza kukimbiana sababu ya wale waovu, sababu ya zile shauri mbaya ambazo shetani alileta. Aliona ya kwamba hakuna kitu kingine nitafanya kusudi nitenganishe kanisa. Akaleta ile njia ya kusema huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Unakutana kanisa yote inakuwa ya wachawi. Damu ya Yesu ilimwangika Goligota, na amri ya Yesu inasema tupendane kama watoto wadogo, watoto wema tumutii. Utiifu wetu uko sasa wapi kwa siku za leo? Kwa ajili ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi umekwisha kupungua. Mungu asaidie kanisa na Mungu asaidie kila mtu kusimama kwa dhamu, sababu hao waovu wameleta mengi, shetani amewapitia kusudi waharibu kanisa. Wachungaji kwa wachungaji hawaaminiane, waevangeliste kwa waevangeliste hawaaminiane, waombezi kwa waombezi hawaaminiane, waimbaji hawaaminiane. Yaani wako pamoja kanisani, lakini mioyo imekwisha kutengana sababu ya waovu, na watu wanaanza kudharauliana. Lakini neno la Mungu linatuambia hivi. Tuendelee na sura na ile versi yake ya tatu, tuanzie kwa ile ya pili. Bali hufurahia sheria ya Mwenyezi Mungu na kuitafakari mchana na usiku. Ule mwenye heri anatafakari Mungu, anatafakari makuu ya Mungu, anatafakari jinsi alivyo. Wewe usimame kwa msimamo na kusema Mungu na ndiye Mungu wangu, mlinzi na mchungaji wa maisha yangu. Ikiwa nilizaliwa ni kwa mpango wa Mungu, na ikiwa niko leo ni kwa mpango wa Mungu. Na ujaribu kutafakari wale ambao mlikuwa watoto pamoja, wangapi hawako leo? Na umri wako, miaka ambao unakuwa nayo, ni nani anakufikisha mahali ulipo? Si Mungu? Je, waovu hawakukuwa tangu zamani? Na hata leo waovu wataendelea kuwepo. Jitenge na shauri la wasio haki, jitenge kabisa na shauri la waovu. Simama kwa msimamo wa neno la Mungu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba watu hao watakuwa wenye wako wanadharau na maneno yao. Na tena tujue ya kwamba neno la Mungu limetuambia ya kwamba tutatoa hesabu ya neno lolote tulilolitamka hapa chini ya jua. Unaweza kujua maneno mangapi umetamka? Ya mizaha iko pale, na Biblia inakataza kusema mizaha. Ya kudharau wengine iko pale, ya kulaani wengine, ya kutukana wengine, ya kuwasemea uongo. Ni maneno mengi, na kila neno mtu atalitolea hesabu mbele za Mungu. Na mwimbaji amesema ya kwamba kaa kimya mbele za Bwana. Asubuhi ya leo, ndugu yangu ambao unanisikiliza, uwe muheri asiyefuata shauri la waovu. Na ikiwa ulikwenda kombo ukafuata shauri la waovu, rudi upesi kwa Yesu. Yeye ni mwingi wa rehema, atakusamehe, atakutakasa, wala hata yakumbuka kamwe yale yote uliyoyafanya. Ninakusihi uepukane na njia za waovu, uepukane na wale watu wenye kusema mizaha, wenye kuketi kijiweni.
Hawafanyi kazi, ni za tu usiku na mchana, wanataka tu kuwaibisha watu. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amen.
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 Mungu akubariki.
Amen kabisa. Tunaenda kuomba Mungu. Tumesikia neno nzuri ambalo linasema heri mtu ule ambaye hashirikiane na watu wabaya, yaani ambaye anatafakari maneno ya Mungu kwa kila wakati. Unaposikia wanasema, unapoona gisi wanatenda, ama kabla mtu atende, kama yule mtu aseme, aone na atafakari, hii ninaisema ni kwa utukufu wa Mungu. Basi tunaomba Mungu. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, sisi ambao tumesikia ujumbe na wale ambao wanatufuata kwa mbali, ambao wametusikia, Bwana, tunaenda kuwaombea, uwapatie uwezo wa kuenenda pamoja na wajanja, pamoja na wabaya. Dunia leo inajaa watu wajanja wenye chuki na fitina, na hawapendi kabisa masikilizano ya watu, hawapendi watu waishi pamoja, wale watu ambao wanapenda matengano. Na sasa Bwana, tunaenda kuomba ili Bwana uende uwakutane wale watu ambao wana mioyo kama hiyo, uwarudishe waingie kwenye kundi, ikiwa wakiishi katika kanisa, ikiwa katika jamaa, kwa sababu tunaona hata katika familia, hata katika watoto wao kwa wao hawapendani. Na hivi Bwana, tunawaombea uwakutane yoyote ule ambaye anasikia ujumbe huu, ili aweze kumrudi mwenzake, aweze kujua udhaifu wake na aweze kusameheana na waishi tena kama ilivyokuwa kawaida ya kijamaa, kawaida ya Wakristo. Tunaomba na tuna imani Mungu unasikia. Na walio na mahitaji mbalimbali nao tunaileta mbele zako, mahitaji ya magonjwa, mahitaji ya vita, ama wana kesi mbalimbali, hayo yote tunakupatia Bwana ushughulikie. Wana miradi mbalimbali, hayo yote tunakupatia ushughulikie, uwatimizie proje zao. Tuna imani Mungu utafanya hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale waliofanya dhambi Mungu wasamehe, ni wawezeshe kutubu na kuacha, wasiendelee katika mambo ya maanguko. Tunaishi siku za mwisho katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Pakashali anaomba kwa kutawanyika.
Unasema asante tena Baba Mtakatifu, Baba muweza yote, na hivi umetuwezesha, tumeshasikia neno lako. Tunafurahia tena utukufu wako umepatikana hapa. Tumefurahia kila jambo limepitika hapa. Tumefurahia ushauri tuliyopata katika neno lako. Nasema asante Baba, na hivi tunaenda kutawanyika Baba, na kuomba uwe pamoja nasi na uendelee kuwa pamoja nasi katika wiki yote hii hadi siku tutaongeza tena kutana na hapa tena. Nasema asante katika jina.